Hawezi kuwasiliana nasi ama hatupati vizuri, lakini kumbuka tu tumekuuliza, je, unadhani uongozi wa vijana ndio utakomboa taifa? Na wengi katika mtandao wa Twitter tayari wameanza kuzungumza. Economist Robert anasema naam, hii ni kwa sababu vijana ndio wana uwezo na wao pia waongoze, ndipo wasitumiwe kikabila, bali wataleta utangamano. Peter Kamule anasema vijana watakomboa taifa kama wataleta uadilifu na heshima katika uga wa siasa. Ni Silas anasema la, vijana wanapoingia bungeni hawakumbuki walikotoka, wawepo au la, shida ni zile zile. Na Nyota Dickson anasema ndio, vijana hawabishani kama hawa wazee wetu. Vijana hukubaliana haraka na hivyo kuwapa wakati wa kazi. Na Brian Kariuki anasema ndio, vijana wataweza kuondoa vita ufisadi kwa sababu hawana gharama nyingi yenye itawafanya kutafuta maisha kwa njia isiyo halali. Na mwisho kabisa Peter Kamure tena anasema vijana wenye ustaarabu na busara waweza kukomboa Kenya. Mfano, anatoa mfano wake hapo. Na mtazamaji, kumbuka unaweza kuendelea kuchangia mada yetu ya leo. Tumekuuliza, je, unadhani uongozi wa vijana ndio utakomboa taifa? Naeleza kwa hivi sasa Peter Mwangangi yuko tayari na nitakupeleka moja kwa moja kwa Peter.
Naam, niko tayari na Benjamin Tayari, jina lake haswa mbunge wa Kinango, eneo bunge la Kwale.
Naam.
Tulikuwa awali tumeanza mazungumzo yetu kuhusiana na je, vijana wanaweza kukomboa taifa la Kenya, na hususan nilikuwa nakuuliza manake eneo bunge la Kinango lina matatizo mengi sana.
Ndio, ndio.
Je, wewe wananchi wanaweza tarajia kwamba utaokoa eneo bunge la Kinango?
Nafikiri tulikuwa tumeanza kuzungumza na nikakuelezea kwamba shida moja ambayo inatutatiza sana, ambayo tumeona inasumbua sana ni shida ya elimu. Na mimi nilipoingia niliona kwamba kuna shule nyingi za upili ambazo zimejengwa lakini hazina vifaa, na nikasema ya kwamba hivi sasa katika hii miaka mitatu minne ambayo tunaanza, hatutajenga tena shule za upili Kinango. Ile tutakaofanya ni kuhakikisha kwamba zile shule ambazo zimejengwa tumezirekebisha, zimekuwa na vifaa kama zile shule za upili zile ambazo ziko katika maeneo bunge mengine kama Mombasa, Nairobi, ili na sisi tupate yale manufaa ya elimu kivizuri. Hilo ni kitu cha kwanza ambacho tutahakikisha ya kwamba elimu tumeiboresha Kinango. Kwa sababu bila elimu tunaona kwamba watoto wengi wanakaa, unaona mtoto amemaliza shule lakini zile shule ambazo amepitia hapati majibu mazuri, kwa hivyo hawezi akajiendeleza kimaisha. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba elimu tumeiweka kisawasawa, hususan shule za upili.
Na labda nikuulize, manake tuangazie wakati wa kampeni, mnaonekana sana mnafanya kampeni na vijana wanazunguka huku na kule, wanawasaidia, lakini kuna wale wanasema baada ya kupata viti hivyo
Naam, ndio, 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 naam.
mnaonekana ni kama mnawasahau, mnawatupa. Je, ni kweli?
Si kweli. Nafikiri inategemea na kiongozi mwenyewe, yani ile mipangilio ambayo amepanga na wale ambao amefanya nao kampeni. Kwa hivi sasa katika ofisi yangu ya ubunge na tumetoa advertisement ya zile watu ambao watakuwa kwa bodi ya CDF, na kwa mara ya kwanza Kinango wale ambao wame apply walikuwa ni vijana wengi sana, na tumesema ya kwamba wale vijana watapatiwa opportunity ya kuhakikisha kwamba wanawakilisha vizuri kuleta mwelekeo mpya ama mwenendo mpya kule Kinango. Hatutakubali tena ya kwamba ni wale wazee peke yao ndio ambao watakuwa na mamlaka ya kusema kufanywa hivi na hivi na hivi. Tunataka vijana wale ambao wamesoma, wale ambao wanajua watatupatia mawaidha mazuri kuhakikisha ya kwamba Kinango inaendelea mbele. Hilo ni jambo nzuri la kwanza ambalo tumeanza nalo. Hauwezi ukaja kwa ofisi yangu kuona watu ambao hawajasoma ama wamezeeka sana. Hilo ni la kwanza.
Umezungumzia jambo zuri sana la mawaidha.
Naam.
Wale tukiweka mtu ambaye ana uzoefu wa siasa, mtu ambaye ni mzee, ana umri kidogo, amekula chumvi, atakuwa na uwezo mzuri sana kusaidia, lakini vijana bado huenda labda akaenda kule akaamua kujitajirisha.
Ndio. Naam.
Tukimalizia tu kwa kauli yako, uzungumzia hilo, na iwapo utaweza kukomboa uongozi wako na vijana wenzako bungeni wataweza kuokoa Kenya.
Kusema kweli mimi sikubali ya kwamba lazima pakuwe na mzee ndio ajaribu kuongoza vijana.
Na yule kiongozi mwenyewe. Kiongozi ni wewe, lazima uwe wewe mwenyewe unaweza ukacontrol ama ukahakikisha kwamba wale ambao umewapatia kazi unawasimamia vizuri na unaonyesha wewe mwenyewe njia ya jinsi vile mambo yanavyofanywa. Kwa hivyo wewe mwenyewe ukilala, pia wale vijana watalala, ndio watafanya yale mambo yao mabaya. Lakini si lazima kwamba kuwe na mzee aongoze njia. Tumeona vijana wengi ambao wamepatiwa uongozi na hivi sasa wanafanya mambo mazuri. Kwa hivyo mimi naona ni wakati hii generation ya vijana ambao wamepatiwa uongozi wataleta mabadiliko zaidi kuliko ule uongozi ambao tumeuona miaka 10, miaka 20 iliyopita.
Kwa hivyo kwa kifupi tu ni mtu mwenyewe binafsi, sio sana.
Asante.
Asante sana. Tumekuwa tukizungumza na mbunge wa Kinango Benjamin Tayari, jina lake hilo Benjamin Tayari, kutoka kaunti ya Kwale, akizungumzia kuhusu je, uongozi wa vijana utakomboa taifa. Lakini katika upande mwingine wa studio mwenzangu yuko naye Nixon Korir ambaye ni mbunge wa Lang'ata kuzungumzia kuhusu swala hili hili la uongozi wa vijana. Kwako.
Naam, asante sana Peter Mwangangi kutoka studio zetu zilizoko kaunti ya Mombasa. Asante pia vile vile kwa mahoji yenu, mahojiano yako pamoja na mbunge Mheshimiwa Tayari. Na hapa studioni kama nilivyoahidi hapo awali ni kwamba leo tunajadili mada tu nzima kuhusiana na vijana katika siasa. Je, wakati umefika kwa vijana kuwa ngangari na kuleta mabadiliko katika taifa hili, huku tukizingatia hali iliyoko hivi sasa, mitafaruku ya kisiasa, na je, jukumu la vijana ni lipi kwa taifa kwa ujumla? Wewe pia unaweza kushiriki kwa kutumia maoni yako, lakini kama nilivyosema hapo awali, tunaye mbunge wa Lang'ata Nixon Korir ameingia kwa mara ya kwanza kupitia chama cha Jubilee. Najua alikuwa amejaribu mara kadha wa kadha. Pia tunaye Bi Cynthia Mutere, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, amevutiwa sana tu na mambo ya kisiasa, na najua wakati mmoja alikuwa kiongozi katika ile vuguvugu linaitwa Women League katika Ford Kenya. Sijui kama hali ni hiyo hiyo ama mambo yamebadilika.
Hali ndio hiyo hiyo, mi bado ndio chair lady.
Sawa. Na vile vile tumepata mgeni mwingine ambaye ni mwakilishi wodi kutoka Kinyona, anafahamika kama John Ruoho. Karibu sana katika studio zetu. Bila shaka najua hii ni mara yako ya kwanza katika kuwania kiti cha kisiasa cha uwakilishi wodi, lakini pengine nianze na wewe Bwana Korir. Mtazamo wako wakati wa kuuza sera zako, ulikuwa lazima ujitokeze kwamba kwanza wewe ni kijana na ungependa kujali maslahi ya vijana.
Ndio.
Tueleze ni maslahi gani ambayo ulikuwa unajali ama kuzingatia sana katika eneo la Lang'ata?
Asante sana Nimrod. Kwanza ningetaka kusema kuchaguliwa kwangu kule Lang'ata ni ishara kuwa siasa ya Kenya inabadilika na kuwa siasa ya ukabila, hata kuangalia chama, vijana hawazingatii hiyo sana, lakini wanazingatia yule mtu ambaye ako karibu nao. Vile umeuliza swali lako, ni masuala yapi ambayo nilikuwa nazingatia sana? Vile unajua katika Kenya hii changamoto kubwa ambayo tuko nayo ni mambo ya vijana, kwa sababu tuko na vijana wengi sana ambao wamemaliza mashule ama wakumaliza mashule lakini hawana makazi. 70%, asilimia 70 ya Wakenya ni vijana. Na
Hiyo ni katika ukiangalia ujumla wa Kenya, lakini pengine Lang'ata tofauti yake na pengine maeneo mengine ambayo ni pengine maeneo ya ukulima na kadhalika, hapa ikiwa ni mjini, kitu gani haswa vijana walitegemea kwamba wewe wakati unauza sera zako kwamba unawafikia katika mioyo yao na katika fikra zao?
yes. Mambo ya makazi ya vijana na biashara. Vile umesema Nimrod, 2013 nilijaribu nikasimama kiti ya ubunge ya Lang'ata. Ingawa sikufanikiwa, nilikuwa namba 2. Lakini kuanzia wakati huo nimekuwa nikikaa na vijana na nikiwasaidia kuweka katika zile magroups ambazo wanaweza anza biashara, kwa support kufanya biashara zao, kama ni car wash, kuwasaidia kuanzisha mabiashara kama ni matendering. Na ukaona vile vijana, vile nilikaa na vijana kwa huo muda wa miaka 5, wakaona kuwa niko na nia ya kuwasaidia, wakasema basi wanipe nafasi niende kule bunge ndio tuweze kuleta sheria na kuwapatia nafasi ya kufanya makazi ama nafasi ya kuanzisha biashara zao.
Nafasi. Bila shaka nitakuuliza mengi tu kuhusiana na hali ilivyo Lang'ata na vile vile Nairobi kwa ujumla, lakini Bi Cynthia, pengine nikugeukie nikuulize kwa muda mfupi tu ambao viongozi hawa vijana wameweza kuchaguliwa, tumeweza kuona kwamba idadi yao ni kubwa safari hii kushinda miaka ya nyuma, hata mwaka 2013. Kitu gani unahisi kimeleta mabadiliko haya ya haraka na wepesi? Najua kuna wakati tuliketi tukazungumza masuala ya vijana, lakini je, ulitazamia kwamba kutakuwa na mabadiliko ya moja kwa moja haraka kwamba vijana wengi watachaguliwa, na ni kitu gani kwa mtazamo wako kilipelekea vijana wengi kuweza kuchaguliwa?
Asante sana Nimrod. Wacha nianze kupongeza Mheshimiwa Nixon na Mheshimiwa ambao wamechaguliwa kwa huu msimu, kwa sababu vile ushuhuda wa mheshimiwa amesema alijaribu ile safari ya kwanza mwaka wa 2013, alafu safari hii amefanikiwa kuingia kama mbunge. Tunaona kwamba vijana ambao wameanza sasa kujishughulisha na mambo ya kisiasa na wakifanya kazi pamoja na wazee ambao wako na huo uzoefu wa siasa, wamekuwa wa kujifunza kwa haraka sana vile kufanya siasa, kwa sababu siasa ni mpira ingine tofauti sana, ambao kijana ambao ulikuwa kwa kazi ingine alafu unataka kujitupa kwa ulingo wa kisiasa ni tofauti sana. Lakini sasa tumeona idadi yao wameingia kwa wingi. Mtaniwia radhi, sina ile idadi na utafiti ambao kuonesha ni asilimia ngapi, lakini ni wengi ambao tumeona ambao wamefanikiwa round here.
Naam, bila shaka. Asilimia gani? Naam.
Na najua ni kwamba vijana wamekuwa wengi sana ambao wanafanya sasa, na wazee ambao wamekuwa kwa kisiasa, wamejifunza kisiasa na wanajua siasa ni maisha yako. Vile profesa wa siasa tunamjua retired President Moi alisema siasa mbaya, maisha mbaya.
Naam. Maisha mabaya.
Na sasa unaona kwamba sasa vile mheshimiwa ameguzia, siasa ni kama kuguzia kidogo vijana maisha yao, vile watapata kazi, vile watapata lisho, vile watakaa kwa nyumba, yani vile utaendelesha maisha yako.
Naam.
Unaona yote kidogo imeguziwa kwa siasa. Sasa unaona kwamba vijana wamekuja sasa kuanza kushughulika kwa siasa, kuona kwamba wanaweza kuweka mikakati ambazo zitaweza kusaidia vijana wenzao kupata kazi na kuendeleza maisha.
Naam. Naam. Bila shaka. Bwana Ruoho, sijui hali ni ipi kule Kinyona, kwamba baada ya wewe kupata ushindi hivi sasa tumeweza kuona kwamba viongozi wengi wamejihusisha katika vuta nikuvute iliyoko sasa kuhusiana na uchaguzi ama marudio ya uchaguzi wa urais. Wamesahau wengi wao kurudi nyumbani, wengi tunaona wako mjini wakiendelea kupiga debe tu, lakini sijui kama umeweza kurudi nyumbani na kwamba tayari umeanza kutekeleza mikakati na ahadi ambazo ulizokuwa umetoa, japo umekuwa uongozini tu kwa pengine mwezi mmoja na wiki kadhaa.
Asante sana Bwana Nimrod. Kwa maoni yangu, huo mwezi mmoja ambao nimekuwa katika kama MCA wa Kinyona, nimerudi, lakini si kurudi kufanya kazi, nimerudi kuwapa shukrani zangu. Lakini natumaini ya kwamba program na structures zikianza, tukienda induction, tukimaliza, naona ya kwamba nitarudi huko huko ambako nilichaguliwa na tufanye kazi na wao, especially wale vijana ambao waliamua kunishikilia kama kijana mwenzao na wakanipatia kazi.
Bila shaka. Bwana Korir, kuna wengine wana mtazamo tofauti kuhusiana na vijana kwamba wengine wamejiingiza katika siasa aidha kujinufaisha na kadhalika. Ni vigumu kuweza kutoa tathmini hiyo wakati mmekuwa viongozi kwa muda mfupi tu, lakini tueleze hisia ambazo mlizokuwa nazo wakati mkafanya kampeni. Mligeukia sana masuala ya vijana kuweza kuchaguliwa. Hivi sasa mnapiga siasa kwa mtazamo tofauti. Ukiangalia maneno, cheche za maneno yanayotolewa hadharani, mara nyingi ni vijana kama nyie ambao mlichaguliwa, mnaeleza ama kueneza siasa za tangu jadi, aidha iwe ni siasa za chuki, uchochezi, matamshi ambayo pengine hayana busara ama hekima. Kitu gani ambacho kinafanya viongozi kama nyinyi, pengine kwa mfano tuchukulie tu mfano kwamba nyinyi ni vijana, mnaingia na kujisahau moja kwa moja na kuanza kuzungumzia tetesi ambazo pengine haziwahusu wale vijana ambao mnasema mnawatetea?
Nataka niseme mambo ya uchochezi na mambo ya kuongea mambo ambayo hayasaidii wananchi ni mambo ambayo sio nzuri. Na inategemea vile kuna wengi wetu wanachaguliwa kwa sababu wanatafuta pesa ama wanatafuta umaarufu, lakini pia kuna wengine wetu ambao wanachaguliwa ili tuwafanyie kazi wananchi, kwa sababu tunajua baada ya miaka 5 pia mwananchi ako na nguvu ya kuchagua tena, na kama umemfanyia kazi atakuchagua tena, na kama hujamfanyia kazi atakutoa nje. Na nataka niseme hivi, kama vijana ile fursa tumepewa na wananchi, inafaa tuitumie hiyo fursa tuwatumikie, kwa sababu tukiona viongozi ambao wamebobea kisiasa, ambao ni viongozi wetu katika nchi ya Kenya, pia wao walianza kama wako vijana, na kwa sababu ya kufanya kazi kwao kama ni kutetea mwananchi, kuhakikisha kuwa eneo bunge ambalo waliwachagua wamefanyia kazi, walirudishwa, na ndio sasa tunasema wao ni wazee katika siasa, kwa sababu ukiangalia kama Uhuru Kenyatta, ukiangalia kama William Ruto, kama Raila Odinga, kama Orengo na wale wengine ambao wamekuwa siasa kwa muda wa miaka 10, 20, 30, wamekuwa wakiwatumikia watu wao, ndio maana wakapatiwa fursa nyingine. Ningependa kusema kwa wale vijana ambao tumechaguliwa, Wale wenzangu vijana ambao tumechaguliwa, ningependa tu kusema tuwafanyie kazi wananchi, kwa sababu pia ni mabadiliko ambayo wanaitaka, ndio tupewe fursa kama vijana. Kama mimi tulikuwa tunagombea watu 17 na wale wengine walikuwa wazee kuniliko, kuna pia walikuwa vijana kama mimi, lakini pia watu wa Lang'ata wakaona wanipe fursa. Mimi singependa kuichezea hiyo fursa.
Naam. Bila shaka tunazungumzia masuala ya vijana kwa ujumla, lakini ningependa tuzidi tubaki katika swala hili la kutoa matamshi ambayo pengine yanachukiza. Na kinaya ni kwamba tulikuwa tumemwalika Babu Owino kuweza kuwa pamoja nasi hapa studio tuweze kuzungumza mambo mengi tu, lakini hivi sasa nakabiliwa na shutuma kali tu kutoka kwa wananchi kuhusiana na matamshi yake dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta. Kwa kweli ni matamshi ambayo huwezi kuyarudia hewani kutokana na kule kudhalilishwa kwa kiongozi wa taifa, lakini hayo ndio matamshi ambayo yanatokea kwa vijana. Je, unaona kwamba hii ni taswira ambayo inawarudisha nyinyi chini kama vijana na kuwapa mtazamo tofauti na ule ambao mlikuwa mnaupigania kabla ya Agosti 8?
Ni bahati mbaya sana kwa hayo matamshi Babu Owino alisema, kwa sababu hayo ni matamshi ambayo inatupa aibu hata sisi vijana, kwa sababu hauwezi ukatukana kiongozi hata kama umheshimu, basi huyo ni mkubwa, huyo ni mzee kwako, hauwezi ukamtukana. Na katika, unajua Nimrod, inategemea pia vile ulilelewa. Sisi tulilelewa kuwa kama mtu ni mkubwa kwako unamheshimu.
Hata kama anafanya jambo ambalo likupendezi, unatoa heshima kwanza.
Yes, unamheshimu. Yeah.
Naam. Pengine Bi Cynthia, jambo kama hili linakushangaza kuwaona viongozi ambao kwa kweli wanatumia matamshi ambayo si tabia yao, si desturi, hasa ikizingatiwa kwamba yule anamtetea katika kampeni iwe ni kiongozi anayepigania urais ambaye kijana anataka sana achaguliwe kuwa rais, hana tabia ya kutoa matamshi ya uchochezi, ya chuki na matamshi ya kudhalilisha. Kwa nini basi vijana kama hawa wajiingize katika tabia kama hiyo?
Ni vizuri kwamba vijana wakiingia kwa maneno ya kisiasa waingie wakijua kwamba kuna maadili ya kufanya siasa na kanuni ambazo watu wanafata kufanya siasa, na kwa hivyo itakuwa vyema sana kama vijana wanakuwa na nidhamu wakifanya siasa zao. Sasa hata kwa kutoa matamshi ambayo unajaribu kukemea kitu ambacho umeona hakikufurahishi, mpaka utoe yale matamshi ambao umeyapima, kusema kwamba uropoki tu mara moja mpumbavu, ama maneno tu yale kabisa yanasemawe pumbavu ama kitu kama hiyo. Unapima maneno yako kwa kuonesha, yani kuonesha kwamba umekasirika na hayo maneno. Na sio kweli vile Korir amesema ati hata kama kiongozi amekukasirisha tu ati pia wewe ukubali tu. Ufai kukubali kila kitu, kwa sababu pia wewe uko kiongozi, na kama amekukasirisha, pima maneno yako ambao unaweza pia wewe kuelekeza, kumuonesha kwamba hujafurahishwa na yale amefanya.
Naam.
Sasa ni kupima, ni kuwa na nidhamu kwa siasa. Hiyo ndio naweza kuhimiza vijana.
Kama kiongozi ambaye ameshauri vijana wengi, unahisi ni kitu gani kinawafanya kutamka maneno kama haya? Je, ni kujitafutia ujasiri, kupitiliwa, kujisahau, ama ni kitu gani? Ukiangalia
Umachachari na uzoefu wa kuongea vile munaongea kwa mitandao na marafiki zako, lakini sasa ukiingia kwa siasa ujue kwamba sasa unatumikia wananchi wote. Kuna wazee, vijana, watu wakongwe sana. Sasa hapo paka heshima iwe hapo kidogo na nidhamu. Sasa tukiongea kama vijana ambao wameingia, unajua wanaleta ndio msisimuko yule kwa siasa, kwa sababu najua matamshi kama hata kwa National Super Alliance, matamshi kama Tibim ama Tialala, hiyo ilikuwa kama kuonesha yani mlupuko fulani ama yani kuonesha ile nguvu, unaona.
naam, kuleta mshiko ama kitu kama hicho. Naam.
Na sasa inakuja na inashika na kuna ndani ndani ndani.
Naam, naam. Na wengine walikuwa ndani ndani.
Sasa wanaleta hiyo maneno ambayo inaleta kusisimuka kidogo kwa kisiasa, lakini pia sasa ukianza kuzungumzia kiongozi ambao kama ni rais wa mtu, hata party leader wako kwa chama, ukienda kukosoa maneno ambayo anaenda kusema, pia unataka upime yale maneno ambayo unasema, na unaweza kuyaleta tu kwa kuyakosoa, lakini kwa nidhamu.
Naam. Pengine kwa kufululiza tu matamshi ya Babu Owino ambayo yamechukiza wengi tu na kwamba mitandaoni bado anajihisi kwamba yuko ngangari, kwamba akisema hataomba msamaha, hajamkosea mtu yote. Je, unahisi kwamba anajisahau kwamba kule aliko Embakasi alikochaguliwa, kwamba kuna viongozi, kuna vijana kutoka vyama tofauti ambao pia vile vile wanamtazamia kwamba atakuwa kiongozi wao, lakini kwa kujiwekea mipaka kama hii kwamba sitafanya kitu fulani, sikumuudhi mtu, kwa hivyo sitaomba msamaha, je, unahisi kwamba anajitenga Hata na wale ambao hawakumuunga mkono lakini wanamtazamia kuwakilisha katika masuala tofauti.
Anaweza kurudi nyuma aeleze watu wake kwa nini ametoa matamshi kama yale, kwa sababu kumbuka tunayo katiba, na hiyo katiba vile inakupatia na wewe mamlaka pia, mamlaka hayo haitaki kwamba pia wewe ukanyage mamlaka ya mwenzako. Uwe na mamlaka na pia wewe uheshimu mamlaka ya mwenzako. Na sasa akisema ati mimi sijaudhi mtu yeyote na sitarudisha hayo maneno ambayo nimetamka, na mimi mwenyewe sijasikia yenye Babu Owino alisema, sasa siwezi kumtetea sana, lakini najua anasimama kwa haki yake ya kikatiba kusema ako na uhuru ya kutamka chochote ambacho hakitamfunga.
Naam.
Lakini tunajua tuna hiyo taasisi ya hate speech ya NCIC ambayo inasema kwamba hapana, ukitamka hivi unaleta ile hisia ambayo italeta chuki kwa watu, na wewe kama kiongozi hufai kutamka hivyo.
NCIC, naam, bila shaka. Naam. Naam.
Lakini yeye mwenyewe anasema hapana, mimi nimeongea hivi kwa haki yangu na mimi niko na haki ya kusema hivi na sitarudi nyuma.
Naam.
Na anaweza kusimama hata akipelekwa mbele hata kwa kotini, utaona kwamba kutakuwa na wakili ambao anaweza kumtetea kuona kwamba hana mashtaka yoyote na alisema kila kitu sawa.
Naam. Naam. Bwana Ruoho, pengine tugeukie masuala mengine mbali tuna haya masuala ya uchochezi, kwamba kwa hivi sasa tunaelekea katika marudio ya uchaguzi, lakini ukiangalia tetesi zilizoko upande wa NASA, upande wa Jubilee, viongozi vigogo ambao nyinyi mmewatumainia kwa muda mrefu na kuwatazama na hata pengine ndio jambo lililofanya na nyinyi mpate msukumo wa kuwa wanasiasa, hawawezi kuelewana. Tueleze kama vijana, hiyo inatoa taswira gani katika siasa humu nchini, kwamba je, miaka ijayo nyinyi mtakuwa pia katika sehemu ile ile ambapo muna mivutano na hamtaki kuelewana? Je, ni swala ambalo mnazungumza na vijana wenzenu nyumbani na mnahisi kama vijana nafasi yenu ni ipi katika kuwashauri vigogo katika siasa kwamba mwelekeo wa kufuata sasa ni huu?
Asante sana. Jambo moja ambalo ni ningelitaja, sisi kama vijana ambao wameingia katika siasa, ni jambo la kusikitisha ya kwamba matamshi ambayo yanatolewa, mimi nisipoyatoa, unapata ya kwamba sitapata umaarufu ambao labda uko katika ulingo wa kisiasa. Tukiangazia ambaye tulikuwa tunamzungumzia hapo mbeleni, utapata ya kwamba kwa gazeti, kwa maredio, matelevisheni yuko pale, na ni kwa sababu alitoa hayo matamshi. Sasa naona ya kwamba vijana ambao tunaingia hatuigi mfano ya ambao wako mbele yetu, tunataka kutafuta umaarufu. So unapata ya kwamba kesho mimi nikiingia siasa lazima nitukane mwenzangu, lazima niseme mabaya kuhusu mwenzangu, lakini sioni kama hiyo ndio njia mwafaka ya sisi vijana katika kutamani kuongoza. Naona ya kwamba ni vizuri tuangazie njia zingine za kutafuta umaarufu katika kisiasa, sio kuonekana ambao mimi nikiunga mkono mheshimiwa fulani ananiweka kitengo cha propaganda, kwa sababu sioni wazee wengi sana wakitoa matamshi kama hayo. Kwa hivyo natumaini kesho vijana wengi wataingilia katika siasa na watafute umaarufu kwa njia nyingine, sio kuwekwa katika hiyo category ya propagandists.
Naam, asante sana. Bila shaka mtazamaji, tunaendelea na mada yetu ya leo, tunazungumzia masuala ya vijana na uongozi. Je, wakati umefika kwa wao kuikomboa taifa hii ama taifa hili? Bila shaka nitakuwa na maswali mengi tu kwake Nixon Korir pamoja na Bwana John Ruoho na vile vile mchanganuzi wetu Cynthia Mutere kutufahamisha mengi tu, maana sasa tunataka kujadili masuala ya vijana na maendeleo. Je, waangazie sekta gani ambazo ni muhimu katika taifa hili kuweza kuwasaidia vijana kupata ajira, kupata nafasi za kuweza kujikimu kimaisha punde wanapotoka skuli, kitu gani wanaweza kufanya na ni ushauri gani kama wanasiasa wanaweza kutoa, vile vile mustakabali wao katika kutoa msukumo tu wa aina tofauti katika masuala ya bajeti na mambo mengine mengi katika taifa hili. Usiondoke hapo ulipo, tutarejea hivi punde.
Kevin Vodochi anasema vijana hawana tajriba na uzoefu wa kisiasa kukomboa nchi. Uwezo wa wazee kwa nchi ni wa maana. John Jodike, lojina Jodi Chris, ni kweli kabisa vijana wataweza kuikomboa taifa letu na kuipeleka hatua moja zaidi. Wapewe nafasi nyingi zaidi za kazi. Za moyoni anasema bado tuko mbali kwa sasa, lakini ifikapo mwaka 2022 patakuwa na mwelekeo mwafaka. Kevin Vodochi anasema uongozi wa vijana hautoshi kukomboa nchi, lazima tuwe na uongozi na tajriba ya wazee.
Abdalla Mdamu anasema sidhani kama uongozi wa kukomboa nchi inahusiana na umri. Uongozi bora ni mtu yoyote kujitolea, uwe mzee au kijana, mwenye kutoa mhanga. Na Dylan Nyariki anasema wananchi walidhihirisha wazi kuwa kwa kuchagua wanasiasa chipukizi kama vile ametoa mfano hapo. Na kuna D Gabriel anasema vijana waweze tenda haki, waweze tenda, isipokuwa hapa wanaochaguliwa ni vibaraka na wenye vituko tupu, hawana maono ya uongozi ila kubishana ama kushibisha mahitaji yao. Na mwisho kabisa Martin Wagatua, la vijana wana mioto mingi na sana sana kwa mambo ya kisiasa, ilhali hawajahitimu ujuzi kamili wa siasa. Neno umesikia kuna mmoja hapo amesema ni vibaraka tu wanafanyia watu wengine kazi. Sijui Nixon Korir atasemaje. Najua yeye hujiita jenerali, sijui kama yeye ni mwenyewe jenerali ama ni jenerali wa mtu mwingine, atuambie.
Naam. Bila shaka moja kwa moja basi nampa yeye fursa aanze kwa kutujibia maswali, alafu vile vile tugeukie maswali ya vijana na maendeleo. Kwanza kwa kuzungumzia baadhi ya maneno yaliyotolewa na wanaotutazama katika mitandao.
Ningependa kusema wale wananchi ambao wameandika hapo maoni yao, wengi wao nakubaliana nao kuwa viongozi vijana wako na fursa sana ya kuleta maendeleo na kusukuma nchi yetu mbele, kwa sababu hata nilikuwa naongea na mwenzangu hapa nikasema hata wale Maumau waliopigania na wale waliopigania uhuru wetu hawakuwa wazee, walikuwa ni vijana, lakini pia walikuwa na wazee ambao wanawapatia ushauri.
Uhuru wa taifa, ushauri.
Ningependa kusema sisi kama vijana tuko na fursa, tuko na nguvu, tuko na numbers ya kuleta maendeleo kama tungeweza kufanya kwa vile inavyotakikana. Tusitumike vile kuna mtu amesema hapo wengine ni vibaraka, tusitumike kama vibaraka, tutumike kama watu ambao tumetumwa na wananchi na tumepatiwa fursa kuwafanyia kazi.
Naam.
Yeah.
Bila shaka si mara ya kwanza kwamba tunaona vijana kujiingiza katika siasa, lakini utakuta mara nyingi tukielekea katika uchaguzi mkuu, wengi ya wale wanaotolewa ama kubadilishwa katika viti vingi vya kisiasa huwa ni vijana. Kitu gani kinafanya wanajisahau baada ya kutoa ahadi nyingi tu kwamba tutawafanyia vijana hivi, tutawapa fursa ya kufanya hivi na hivi, lakini wengi wanajikuta kwamba hawarudi tena bungeni, hawarudi katika useneta na vile vile viti vya uwakilishi katika wodi?
Nimrod, uongozi si kitu rahisi, na sana sana tukiwa kule nje ukitaka kucriticize wale viongozi ambao wako kwa kiti inakuwa rahisi sana, lakini ukipatiwa fursa ya kuongoza wewe mwenyewe, usipojipanga na kuwa na maono ya kuwafanyia kazi watu, utajipata kama umepotea. Wengi wetu pengine tunakuja hapa, pengine umekuja na Nairobi kwa mara ya kwanza, unakuja hapa unapata ukifika kule bunge, naona juzi tulikuwa kule bunge, kuna watu kutoka benki wanakuja hapa wanasema sasa wewe ni mheshimiwa, unaweza nunua gari kubwa, na ndio hii kuna mkopo hapa.
Na uchukue mkopo.
Wengine wanakuambia hey, kuna pesa hapa, kama uko na shida kidogo unaweza chukua kama mkopo huko na mshahara. Wengine wetu pengine tunapotea sasa, na alafu tunaenda tunachukua hizo mikopo, tunaanza kuingia katika maisha ya raha, tunasahau wale ambao walitutuma. Na unajua pia kuitwa mheshimiwa, wengine pia inaweza kukuingia kwa akili kwa wewe ni mheshimiwa, ilhali sisi tumepatiwa nafasi tutumikie watu. Na ningependa kusema hivi, sisi kama vijana, vile nilikuwa nimesema hapo awali, tuko na fursa ya kwenda kule bunge saizi. Bunge imefunguliwa saizi, tunajipanga kama kwangu kule Lang'ata najipanga kupanga mambo ya CDF committee, tumeadvertise, tuna watu wata apply, kutakuwa na vetting committee ambayo itafanya hiyo vetting, alafu sasa tuanze kuanzia tufanye kazi. Kazi yangu naijua vizuri sana, kazi ya kwenda kutengeneza sheria kule bunge. Bunge tumeifungua, lazima tuende kule tuhakikishe kuwa hawa vijana 70% tutawasaidiaje, tutaleta sheria gani ambayo itahakikisha kuwa wamepata kazi ama kuna conducive environment ya kufanya biashara.
Tupate mtazamaji mmoja anafahamika kama John, amepiga simu. John, kama unatupokea kwa njia safi, uliza swali lako ama maoni yako kwa wageni wetu wa leo. Tuwie radhi, simu ya John imekatika. Tukifaulu kumpata basi tutamweka hewani. Bi Cynthia, je, unahisi kwamba katika siku za usoni tutaweza kuwa na makundi ya vijana haswa viongozi hawa katika bunge na kadhalika? Najua tofauti zao nyingi huletwa na vyama wanavyosimamia. Wakati fulani tulikuwa na vikundi vya kina mama wabunge walioteuliwa kuweza kutetea maslahi ya kina mama na wasichana. Ni tofauti na vijana, maana hatuoni wakishirikiana, sijui kwa kuwa hawaaminiani, kwa kuwa tofauti zao za kisiasa wakiletana pamoja itasemekana fulani ameanza kuegemea mrengo fulani wa kisiasa na mwingine, ili hali wanasahau kwamba huo ni mtazamo tu wa kuwasaidia vijana wa taifa hili.
Kumbuka kwamba kila mmoja ambao amechaguliwa na chama ambacho kina manifesto. Sasa unapoingia pia wewe ulikuwa na manifesto yako kibinafsi, alafu hiyo chama pia iko na manifesto. Mkiingia kwa bunge mtakuta kwamba ni kama umaarufu wako kwanza utashuka kidogo. Kwa sababu ulikuwa una kampeni na watu walikutaka sana na wamekuingiza. Sasa wanafikiri utaendelea kukampeni, lakini kumbuka kwamba hizi miezi ambazo umeingia nazo, kulikuwa na budget ambayo ilikuwa hapo mbeleni, kulikuwa na maproject ambayo yule ambao umetoa alikuwa ameweka na ilikuwa imepitishwa.
Ndio
Sijui kama sasa hizo maproject zitakwama ama utaziendeleza. Sasa kuna hiyo transition time ambazo vizingiti ziko hapo mbele yako.
ambao ni kama vizingiti viko mbele.
Utaingia hapo sasa, sio campaign sasa. Sasa ni kuunda sheria, kwa sababu sasa kama umeingia pale na ulikuwa umeambia vijana nataka kuwe na technical training, kuweka vijana 20 kuwafanyia training ya carpentry, alafu tutafanya hivi na hivi na hivi, mpaka sasa kuwe na bill ambayo imepita, technical training ambayo imekuja sasa kwa ugatuzi, iwe hapo imepitishwa, uone kwamba na governor budget ngapi, pesa ngapi zimekuja kwa hiyo education budget, na kwa kila ward itapata ngapi, na kwa ward yako utaweza kufanya hivi. Lakini kama mbunge ni tofauti kidogo. Sasa unaona kwamba vijana wakiwa kama sasa ni watakuwa wanajisanya kama vuguvugu ya kusema sasa ni vijana tunataka kusukuma gurudumu.
Haijalishi chama, haijalishi kule tunakotoka.
Haijalishi chama wala nini, lakini ujue kwamba sasa ni serikali na ni gurudumu ambayo mpaka isukumwe na zile vitu ambazo zimewekwa na sheria, mpaka kila kitu kiko na mpangilio. Hata na hiyo vuguvugu itakuwa ni vuguvugu tu ya kusema tunataka hivi kwa haraka haraka, lakini hii haraka haraka mpaka iende na vile sasa budget, mupitishe vitu na zitoke, alafu ndio upate hiyo pesa ya kufanya vile wewe mwenyewe unataka. Sasa kwa hiyo muda wote utakuwa unatumia maarifa yako, mshahara wako wa kuendeleza kwamba project na yale maono ambayo ulikuwa nayo unaweza kutekeleza kidogo sana, ukiendelea kuwa na watu, ukiwaambia ile maono tulikuwa nayo kwa campaign tutaifanya. Lakini sio kusema ati sasa kwa nini wamama wanajitenga. Kama najua kwa bunge kuna KEWOPA kuangalia yani maslahi ya kina mama, na kwa nini vijana hawana kitu kama hiyo.
Naam. Hawana kikundi chao.
Tuko nayo Kenya Young
Naam.
Kuna Kenya Young
Parliamentarians, yes.
Iko. Lakini haina msukumo, sijui kwa nini haina mvuto
the Youth Man.
Sakaja ndio alikuwa anaendesha. Hata tulikuwa juzi tumekutana wiki mbili iliyopita kama viongozi wale vijana wamechaguliwa under 35 years. So
Alafu tutaona kwamba walemavu pia watakuwa na vuguvugu, alafu sasa wamama, vijana, walemavu, wazee wote watafanya pamoja, tujue kwamba tunafanyia wananchi.
na kuleta nafasi na hatimaye kuleta usawa. Bila shaka. Pengine kwa Ruoho, kwako ni tofauti. Kuna wengi ambao wanakutazama wakuone kama kweli utaweka tumbo mbele ama maslahi ya vijana, ukikumbuka kwamba huu uwakilishi katika wodi, katika uchaguzi uliotangulia, ni kwamba tuliweza kuona wengi wakishiriki ziara ambazo hazikuwa na manufaa, wakatumia bajeti na pesa za kaunti kwa manufaa yao. Wengi saizi wanakutazama na naamini kwamba yule aliyetolewa ili wewe uweze kuchaguliwa pengine hakuleta maendeleo ambao vijana walistahili. Tofauti yako na yule aliyekutangulia itakuwa ni ipi katika kuhakikisha kwamba unaleta maendeleo Kinyona?
Kwangu kwanza, ukiangazia maendeleo katika wadi yetu ya Kinyona, kuna mambo mengi sana ambayo yanafaa yatekelezwe. Ukiangazia sisi ambao tuko katika uongozi, barabara ndizo hizo za tungoja, madaraja, vitu kama hizo. Tofauti yangu na hao ambao walitangulia ni kwamba kuna jambo lingine zaidi ya yale ambayo mwanasiasa ama kiongozi anafaa kuyafanya. Mipango yangu ni kwamba mimi kama MCA ambaye nimesimamia Kinyona, nitaunganisha vijana, kuwaleta pamoja. Sio ile tu kazi ambayo katiba inasema ya kwamba mwakilishi bunge la kaunti atafanya, lakini nitajaribu kufanya mengi zaidi, kuwaleta pamoja, kama ni kujaribu ku lobby for funds, tuseme kama ni ukulima, tufanye sisi wote tukiwa pamoja, kwa sababu tukiangalia mambo ya barabara, kila county, kila wadi, kila constituency, shida ya barabara imekuwemo kutoka 1963 hata sasa, na siwezi sema ya kwamba kwa hiyo miaka 5 pia hiyo shida bado itaisha, lakini kuna mambo ambayo tunaweza anza ili isemekane hapo kesho ya kwamba kuna kijana ambaye alichaguliwa na alisaidia vijana kutenda hili na hili na hili.
Pengine nikuulize, chama ulichochaguliwa nacho ni kipi, na kama kimeleta kikwazo mpaka sasa hivi kuweza kuwa na mshikamano na wengine? Manake najua maeneo fulani ukiwa unatokea chama fulani, pengine viongozi wa kisiasa wanakusikiza zaidi kuliko ikiwa umeshiriki uchaguzi na kushinda kupitia chama tofauti.
Chama changu ni Maendeleo Chapchap, na ukiangalia upande wa Murang'a, hiyo naweza sema ni Jubilee Zone, lakini sijapata pingamizi yoyote kutokana na chama katika utekelezaji kazi wangu, kwa sababu kulingana na maoni ambayo nimeona ama kulingana na mambo ambayo nimeyapitia kwa huo mwezi mmoja, nimeona ya kwamba kidogo chama zaidi ni katika kampeni, lakini tukiingia katika uongozi inaingia sasa wewe karakta yako kama kiongozi, kwa sababu sioni kama Maendeleo Chapchap nikisema nitaunganisha vijana wataniambia hiyo haiko kwa ajenda yetu. Naona ya kwamba pia wao watachangia hapo. Na pia ukiangalia Murang'a pia sisi tunaungana na Jubilee kabisa, na ukiingia katika kaunti assembly ya kwetu sioni wale wa Jubilee wakiniambia sijui wewe uko wapi, uko wapi, uko wapi. Sisi wote tumeungana kama ambao walichaguliwa na tumeshirikiana pamoja, na tunasema ya kwamba sisi wote tuko na interest moja ya kuleta maendeleo Murang'a County. Kwa hivyo chama kidogo sioni ikileta pingamizi yoyote.
Jenerali, pengine tueleze tu sasa ni kitu gani ambacho kinahitajika zaidi kufanyika kwa ujumla kwa vijana. Mwaka nenda mwaka rudi, serikali itatoa utafiti kuonyesha kwamba 60% ya vijana hawana ajira na kadhalika, lakini lazima mnaketi chini mjiulize ni kitu gani kinakwenda kombo. Kwanza mjiangalie wenyewe wenyewe, mseme kwamba mbali na kuwa tuliajiriwa wakati fulani tuliamua kufanya biashara zetu wenyewe, kitu gani ambacho sasa hivi kinazuia vijana wengi kushiriki biashara zao kibinafsi, kujiajiri wenyewe? Ni mazingira ya kufanyia biashara hakuna, ama kitu gani?
Vijana wengi sana utakuta wako kule mtaani ambao na wamesoma lakini hawana makazi. Kitu ya kwanza lazima tuangalie ni kuhakikisha kuwa tuko na environment nzuri, education, good environment education na pia kikazi. Nilisema hapo awali hapa tukiongea na rafiki yangu hapa, kwa vijana wengi sana ukiona zile institutions ambazo tuko nazo ni universities. Vijana, kila kijana anataka kwenda university, lakini wale kule university wanaenda kutrainiwa kama manager. Technical institutions zetu nyingi zimekufa kwa sababu hatujatilia maanani, na pia wazazi wetu wakitulelea walituambia kuwa ni ya maana kwenda university, ukianguka ndio unaenda technical institution. Na alikuwa nasema lazima tu change mentality kwanza, education system yetu, tuhakikishe kuwa vijana tunawapa education, masomo ambayo inawapa ujuzi ambayo wataitumia kuomba kazi ama kuanzisha biashara, kwa sababu sina shida na universities, lakini nataka niseme hivi, ukiangalia katika nchi nyingi ambazo zimedevelop, developed countries, utakuta kuwa asilimia kubwa ya vijana wanaenda katika technical institutions ambapo wanapata ujuzi ambao wataitumia kuomba kazi, ama kama hakuna kazi, kama kuna ukosefu wa kazi, wanaweza anzisha biashara zao. Ya pili, ukiangalia katika hii serikali ya Jubilee miaka 5 iliyopita wali initiate programs za vijana kama Uwezo Fund ama 30% procurement ya, lakini haijasaidia sana kwa sababu kuna bureaucracies ambazo vijana hawezi wakaipitia. Kama for example, mimi nimekuwa katika biashara kidogo pia na najua saa zingine unaweza apply tender kutoka katika serikali, alafu naambiwa kuwa unatakikana upeane performance bond ya 30% ama 10% ambazo ni pesa nyingi, unaweza kuta ni milioni 1 ama ni milioni 2, na hauna title deed, hauna logbook ya gari ya kupeana katika benki ndio upate vitu kama hizo.
Ambazo ni pesa nyingi tu, si?
Ndio lazima tuende kule bunge, kuna vitu lazima tuzirekebishe, tuhakikishe kuwa kuna conducive environment ya kufanya biashara haswa kwa vijana wa mama na persons with disability. Ya pili pia rasilimali na ujuzi, lazima tuhakikishe kuwa hawa vijana wetu wengi, tuko na vijana, asilimia kubwa sana ya vijana ambao hawajaandikwa kazi na hawawezi kuandikwa kazi kwa sababu hawana ujuzi yeyote. Tuhakikishe kuwa hawa vijana kule mtaani, kuna vijana wengi sana wanakaa mtaani, wanakaa tu wanabangaiza, Wanasema sisi tunabangaiza tu, wanangoja pengine wengine wako ni makondakta, wako wanangoja matatu ikuje, ama wako katika kawash.
Kabisa. Naam.
Hawa vijana inafaa tuwasaidie, tuhakikishe kuwa katika kila constituency. Najua kuna program ya serikali ambayo inataka kufanya katika kila constituency tuko na technical institute ambayo vijana watatrainiwa kwa technical Training, na sio lazima ukuwe unajua Kiingereza ama Kiswahili, kwa sababu watakuwa wana mark ujuzi. Kama wewe ni carpenter, unaweza chonga mbao, unaweza kutanisha mbao. Kama wewe ni mason, unaweza koroga simiti, hauhitaji Kiingereza ama Kiswahili.
Bila shaka. Pengine kabla sijamgeukia Bi Cynthia, nifulize tu na swali kwamba je, unahisi kwamba kuna vijana wengine ambao hawataki kujituma? Ndio amesoma, amelipiwa karo na mzazi, amepewa fursa nyingi tu, manake wazazi saa nyingine kwa kujuana hupenda kuwaelekeza watoto wao kwamba nenda kamuone fulani, pengine ana vibarua anaweza kusaidia. Na ni kitu gani kama ulitumia ukiwa chuo kikuu kuweza kubadilisha mawazo yako kwamba mbali na kuajiriwa naweza kutumia mikono yangu, naweza kutumia akili yangu kufanya mambo fulani? Toa ushauri huo kwa vijana.
Nataka nitoe ushauri kwa vijana kwa sababu na pia najua kuna vijana wengi sana ambao wako na training na wako na ujuzi, lakini wanakaa tu wamekaa kule mtaani na wafanyikazi. Nataka niwaambie kuwa pengine kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya, wengine wetu hatujatoka kwa familia ambazo ziko tajiri, na sisi wazazi wetu tukiwa wachanga walikuwa wanatuambia sisi Kenya tuko nayo ni school fees tunawalipia. Mkishamaliza, tukishawalipia school fees, nyinyi lazima mtoke nje na mjitegemee. Nataka niwaambie vijana wenzangu, tutoke tufanye kazi. Bado tuko vijana saa hizi, miaka zijazo tutakuwa wazee, unacheki, na lazima tuhakikishe kuwa sisi kama vijana
Vile umesema unacheki.
Swali ngumu kidogo, lakini tutajaribu.
Nimependa.
Lazima niwahimize vijana wangu tutoke kule mtaani, tusikae kule mtaani, tuachane na mambo ya madawa za kulevya na kukaa tu mtaani bila kufanya kazi. Lazima tuchangie pia katika uchumi wa taifa letu, na sisi kama vijana tuko na fursa, na kama uko na jukumu, tafadhali tumia jukumu, usikae naye, usilale nayo, kwa sababu itafika wakati hata kama unataka kufanya kazi, uzee haitakukubalia.
Naam. Bi Cynthia, sijui unakubaliana na mawazo kwamba mara nyingine serikali huwa na vikwazo vingi tu kwa vijana ambao wanataka kushiriki biashara na kadhalika, kama alivyozungumzia masuala ya kutaka kushiriki kama ni kununua vitu vingi tu ama kushiriki kuwa msambazaji wa vifaa ama bidhaa kwa serikali. Na kwa hivyo serikali inakupa vizingiti vingi tu. Je, unahisi kwamba pia kampuni ambazo ni za kibinafsi pia hazijakuwa zikitoa mazingira yanayofaa kuweza kusaidia vijana?
Sasa hapo ndio nafasi ya viongozi vijana inakuja, kwa sababu wakiingia sasa bungeni, bunge ya taifa ama kwa kaunti, wanaingia huko na kuangalia sasa hizi sheria vile mheshimiwa amesema pale kumekuwa na vizingiti kwa sababu sana sana kama Uwezo Fund ilitoka kwa kusaidia magroups, na walikuwa wanasema vijana muje pamoja, wanapatia shilingi 50,000, na wote umeona ni makawash tu, makawash tu, vitongoji zote ni makawash tu. Sasa mtu anajiendeleza aje kutoka kwa car wash tena ufanyeko chochote, hata uwe mechanic? Unaona technical skill hiyo ambao katiba imetupatia kwamba county government inafaa kuwa inasisitiza kwamba technical training and vocational training, watu wengi waingie hapo, na unakuta kwamba watu wote ambao wameretire, watu wote ambao wanafanya kazi, vijana wote wameangalia county government iwaandike. Lakini sasa itakuwa muhimu kwamba sasa viongozi hawa ambao wamechaguliwa hasa mashinani, nasema sasa ma MCA wako na jukumu kubwa sana ya kufunza umma kwamba mpaka tuwe na complete behavior change, na yani kujua kwamba sio tu kila mtu mpaka aingie kwa university. Technical training pia ni nafasi nzuri sana ambao pia wewe unaweza kupata pale ujuzi ya kufanya umechanic bora ya nafikiri tulipokuwa tunazungumza hapo mbeleni ulikuwa umesema kuna kampuni gani ya gari iko hapa?
Awali, naam.
Volkswagen.
Watatengeza Volkswagen.
Volkswagen tunaweza kuassemble Toyota ambayo tunaingiza magari mengi hapa.
Na pia ukiangalia sampuli ya pikipiki zinazoingia hapa nchini, bodaboda na kadhalika, ni nyingi, zimeajiri vijana wengi, lakini utakuta mpaka sasa hivi ukasema vijana 10 ambao wanajua kutengeza pikipiki, nafikiri hutapata hata mmoja.
Yeah. Sana sana, yeah, Honda. Yeah, tunaweza Yote mpaka itoke India, mpaka itoke China ama wapi. Sasa ni jukumu ya viongozi waingie hapo, wabadilishe hizi sheria. Pia sisi tuwe na fasi ambazo vijana pia wanaweza kujifunza kufanya hii kazi na wawe wataalamu, alafu pesa zao pia ziwe zinawalipa ile uspeciali wao wa kufanya hiyo kazi, ndio watu wajue kwamba hiyo si
Naam. Ili mtu asiwe anajituma anafanya kazi nyingi lakini hakuna malipo, itakuwa ni kama kumchokesha.
yeah. Ni vizuri, itakuwa bora sana vijana waanze kujiajiri kazi kama hizo.
Naam. Pengine Ruoro, nikuulize swali hili ambalo pengine itabidi uchambue hali ilivyo kutokana na viongozi ambao mara nyingi wanaoita vijana katika mikutano ya kisiasa, kuwategemea na kuwaarifu kwamba tumetoa ahadi fulani, tutafanya kitu fulani kwa vijana na kadhalika, lakini punde tu mnapopiga kura kama vijana, Kila mtu akishapewa shilingi 200 ama shilingi 500 basi mnasahaulika. Kama vijana, je, unahisi wakati umefika kwa nyinyi sasa kwenda kubisha hodi kwa hawa hawa viongozi ambao waliwaambia leteni vijana watupigie kura, kwamba zamu imefika na nyinyi kuwasaidia vijana fulani?
Naam, naona wakati umefika sisi ambao tulipata fursa ya kuwakilisha hao vijana ambao walipigia viongozi wenzetu kura, kwa ofisi zao tutafika na tutazidi kuwauliza zile ahadi ambazo walitaja katika kampeni zao. Lakini kuna jambo moja ambalo ningetaka tuangazie ama ningelizungumzia.
Naam.
Vijana wakati wa kampeni wanatokea mtaani, wanagojea mwanasiasa fulani, na inajulikana Kenya yote. Vijana ukiwapata wako mtaani wataitisha pesa wakati wa kampeni. Hawa vijana ambao kila wakati mwanasiasa anapitia wanapata pesa kutoka kwake, akiwa kiongozi kama binadamu, kuna hisia kwamba atawapotelea kidogo. Lakini hawa vijana labda wakijipanga kwa vikundi, na nimepata kuona ya kwamba kuna vikundi ambao wanajipanga sana, wanaita wanasiasa katika kampeni, wanawaambia sisi ni vijana 200 na tunajiita vijana sasa. Hiyo ni example. Hii ndio kazi ambayo tumepanga kuifanya. Tuko na kifaa fulani, tungetaka wewe utuongezee kifaa kingine. Sasa hao vijana wakiwa pamoja kama kundi moja wataweza kulobi. Lakini sisi kama viongozi, kwa sababu sasa sisi tunasimamia hao vijana pia, tukienda pale lazima pia tuende na agenda. Hatuwezi enda kuambia viongozi wetu kama mheshimiwa mbunge nimwambie ya kwamba kumbuka vijana wetu. Lazima agenda zitoke kwa vijana, kwa sababu najua wako na ideas mingi sana, kama ni kulima, kama ni kufuga, vitu kama hizo. Niambie mheshimiwa wetu, kuna vijana 50 ambao wameunganika pamoja na wamekusanya 50,000 na project yao wanahitaji 80,000. Je, nikiwaongezea 10,000 wewe unaweza ongezea 20,000? Hiyo itafanya kazi vizuri sana. Lakini sasa wale vijana wakirudi pale mtaani wagojee yule mheshimiwa pia atoke bunge akuje awaelezee, sasa nataka mjipange hivi, hiyo haitawezekana.
Haitawezekana bila shaka. Nafikiri kwa kumalizia tu, hali nzuri ambayo ungependa wewe Nixon Korir hapa jijini Nairobi kwa vijana ambao wengi tu ambao hawana kazi wamejiingiza katika masuala ya dawa za kulevya, pombe na kadhalika, ushauri wako wa mwisho tu na jukumu lako kama mbunge kwa mara ya kwanza katika bunge la taifa litakuwa ni lipi kuhakikisha kwamba sio tu vijana kutoka Lang'ata bali hata ukapata nafasi vijana kutoka Embakasi, kutoka Kawangware, vijana kutoka Kasarani, kwamba wataweza kusikia kwamba kuna msukumo kutoka kwa kijana fulani, pengine muda ukiruhusu tutampa kiti kingine kikubwa zaidi.
Asante sana Nimrod. Nataka niseme vijana ambao wanaingia katika madawa za kulevya na usherati wanaingia kwa sababu ya ukosefu, sana sana ni ukosefu wa kazi na frustration ambayo kule mtaani wanakaa tu kule mtaani wakibanga hizo hakuna chochote wanafanya, na pia group influence ndio unapata wanaingia katika ile usherati. Hata wakati ule nilikuwa nikifanya campaign nilikuwa nasema mambo kama ya usherati, hatuwezi tukamaliza usherati kwa kushika hao vijana wote tukaweka ndani tuwafunge katika cells ama tuwapige risasi. Tuko na jukumu kama viongozi, gavana wetu wa Nairobi, rais wetu na viongozi wa bunge, ma MCA, tuhakikishe kuwa tumehakikisha kuwa tuko na sheria nzuri na conducive environment ya kupatia vijana opportunity ndio waweze kutoka katika hizo madawa za kulevya na usherati na wafanye biashara zao, kwa sababu huwa nasema kama kijana ako na biashara yake, hata kama ni kiosk, kama ni barber shop ama ako na kazi, hawezi akaacha hiyo biashara yake aende kuingia katika usherati. Atakuwa anatunza biashara yake ndio aweze kukua. Nataka pia niwahimize vijana kuwa musipoteze imani na don't lose hope. Sisi pia wote Tuko vijana na hata kama tukukuwa na kazi tulijikaza. Nataka tujikaze, tujipange na tuhakikishe kuwa usichoke kubisha ile milango ya kiongozi. Najua hata kama ni mimi kama mbunge wa Lang'ata, niko na watu wengi sana Lang'ata constituency. Kila siku kama uko na tatizo fulani na unataka nikusaidia kama kiongozi ama unataka kupata usaidizi kama governor kutoka kwa governor, na mko na group yenu kama vijana, tafadhali usipoteze, don't lose hope. Continue trying, jaribu. Kama ni biashara, jaribu biashara. Kama ni kazi, bisha milango. Tutakuwa hapo kama viongozi, tuhakikishe kuwa tumewasaidia kama vijana. Kule bunge hatutalala, tuhakikisha kuwa tumesukuma sheria ambazo itatusaidia kama vijana. Najua kuna vijana ambao wako na matalanta. Kama ni uimbaji, tafadhali fuata hiyo njia ya uimbaji. Kama ni kucheza kandanda, tafadhali fuata hiyo njia ya kucheza kandanda. Afadhali ucheze kandanda kuliko kuingia katika usherati, kwa sababu pia Mungu halali, Mungu si Athman.
Na bila shaka na mipango yake kwa kila mtu.
Ni mipango yake pia.
Naam.
Tujikaze na tujikakamue. Nataka niulize vijana, mambo ya usherati, mambo za madawa za kulevya hailipi, na ukiishi na bunduki utakufa na bunduki.
Naam, bila shaka ni wosia mzuri tu. Bi Cynthia, maoni yako ya mwisho tu kwa vijana ambao wengi wanawatazamia viongozi kama hao kuwasaidia na pengine watakuta milango imefungwa, kitu cha kufanya ni lipi?
Oh. Wakati ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi, na tumeona wengi wameingia sasa kwa hii nyadhifa ya uongozi. Vijana ni saa hii, ni saa hii sasa wajifunze, na wazee pamoja wakitembea pamoja wajifunze ilhali ya kukaa kwa kisiasa, na wakikaa hapo tutaanza kuona kwamba hiyo pressure walikuwa nayo kwa kampeni, wakisema tutawafanyia hivi, tutawaletea stadium, tutawaletea nini. Sasa waweke mikakati ambayo itaanza kuangazia the social security ya nchi mzima, kwa kitaifa ama kwa county, kuona kwamba tunaweka systems, maadili ambazo zinaweza kusaidia watu. Hata hii CDF isiwe tu ya education tu na security peke yake na emergency peke yake, kuona kwamba labda nchi nzima ikisema wache wabunge wakatwe pesa, basi ziingie kwa CDF labda kusaidia hawa vijana ambao walikuwa, kwa sababu nafikiri wako na pressure vile anasema, akiamka anakuta mlolongo wa watu.
Kuta mlolongo wa watu. Naam, bila shaka.
Ni afadhali basi mshahara wake ukatwe uwekwe kwa CDF, mupange mkijua ya matanga ni hii, ya hospitali ni hii, na kwa mwezi ikiisha mungoje round ingine.
Nasi. Naam.
Lakini sasa nitasema kwamba ni vijana kuingia hapo kuangalia sasa watarekebishaje hizi bills, legislation ambayo itafanya kwamba hizi pesa zinaweza kunufaisha vijana.
Naam. Naam. Kuwasaidia vijana. Kuwasaidia. Naam, bila shaka Bwana John Ruoho, Bi Cynthia Mutere na vile vile Nixon Korir, nasema asante sana kwa kufanya muda na kuwa pamoja nasi katika mazungumzo haya. Bila shaka tunatumai kwamba kuna vijana ambao wameweza kutazama na kunufaika tu na wosia na ushauri ambao umetoka kwa viongozi wetu. Tunakutakia kila laheri mchana huu. Kwa niaba ya mwenzangu Jane Goiri na wote waliokamilisha kipindi chetu cha leo, nasema asante hadi wakati mwingine, kwa heri. Lakini tunakuacha na sehemu yetu ya domo hapa katika Maamuzi mwaka 2017. Kwa heri.
Ukisikia mchana wanatuambia ati hawataki serikali ya nusu mkate, usiku wanatutafuta usiku. Si maneno tuongee jameni, mnajua sisi hey. Twendeni ama namna gani? Wakenya hawataki mzunguko.
Tuingie kule bunge tubadilishe hizo sheria ambazo zinafanya Wakenya warudishwe kwa uchaguzi bila hata kuangalia kura ambazo zimepigwa.
We are going back to parliament because the court told us that it does not only matter to have numbers, you must also have a good process. We are going to amend the laws so that we give IEBC a clear and straightforward path for them to follow, so that on 26th of October, Uhuru Kenyatta wins and that becomes final.
The knife you want to sharpen by trying to change the law to suit your whims of the day, that will return Kenya to where we don't want to be.
Siku ya Jumanne tunakwenda kwa IEBC kutoa Chiluba na watu wake wote.
Shirika la Communications Authority of Kenya ilikuwa imesema kwamba ni vibaya, ni makosa wapiga kura milioni 19 wa Kenya wanachukuliwa details zao zinapelekwa Ufaransa. Kwa hivyo tunasema hii kampuni ya Ufaransa OT Mofo hawezi kukubaliwa kusimamia uchaguzi wetu.
Political competition are not wars. People campaign, they fought, they are winners, they are losers, and the life continues. Uhuru is my younger brother.
Nasema ndugu yangu mdogo. Kwa hivyo nimesema heshimu mzee.
Na vile wataamua, sisi tutakubali na tuendelee. Raila amesema hapa ya kwamba Uhuru astahili kuheshimu wazee. Mimi naheshimu wazee, mimi namuomba tu na yeye aheshimu waamuzi wa Wakenya.